Our studies is going to be on unreasonableness of covetousness, which is going to be based on Luke 12 from verse 15 to 18. To be unreasonable in covetousness. How unreasonable it is to be covetous. In our last studies, we studied on the nature of covetousness, and we have seen also the evil of covetousness. This is just a continuation of covetousness, as we are going to see. But now we want to see how unreasonable it is for somebody to be covetous. And we are going to start reading from verse 13, which says, "And one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me." 14. And he said unto him, Man, who made me a judge or a divider of you? 15. And he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. 16. After having said this, our Lord gave this parable, of which our study is going to be mostly based on this parable, which says, and he said, 17, and he spake a parable unto them, saying, The ground of a certain rich man brought forth plentifully. 17. And he thought within himself, saying, What shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. 18. And he said, This will I do. I'll pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruit and my goods. 19. And I said to my soul, Soul, thou hast much good laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall these things be which thou hast provided? So, Christ, having taught these people about riches, the covetousness, he gave this parable to show how unreasonable a man can be with the worldly riches. How unreasonable he is, as we are going to see. One, we are going to see that it is unreasonable for a man, one, because it takes men off from religion and the care of their souls. Man has never known that he is a fallen creature. He is a fallen creature, and the only things that is good for him in this world, or the best thing for him, is the religion which can take him back to God. Man does not understand that. And the more he gets riches, the more he falls from that, or the more he is blinded, as we are going to see. As we are going to see by and by. Why? Because he becomes unreasonable or covetous with these things of the world, not knowing, as our Lord has said, That the life of man consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. Man doesn't understand that. That the life of a man consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. We have seen that in our verses. That is the main reason why man, when it comes to the seeking of these worldly goods, he becomes a fool. Because he doesn't know that his life does not consist in the abundance of what he has of this world. Man thinks the more you get, the more...
Run away from God.
Yeah, no. Man thinks the more you get, the more life for you. But when it comes to spiritual eyes, it is not like that, as we are going to see. It is not like that. And that's why men make mistake. Why? For every reasonable desire propounds some end to itself. You see now? For every reasonable desire propounds some end to itself. Because any desire you have, you must know that that desire must have an end. What end do you have in your mind when you are piling wealth, when you are piling houses to houses? What desire do you have? Do you just want to have money to be seen by men that you are rich? Or what is your reason? So here we are going to see where your heart is, that's where your treasure is. Now, to what purpose should any man desire to increase his wealth so fastly and beyond the proportion of his necessities and real occasions? To what purpose? Kwa nini binadamu anataka kuongezea mali beyond the necessity ile ambaye inamtoshea? Kwa nini hiyo nini hii msukumo wanga ni nini anatafuta? What benefit and advantage can it be to any man to have 100 or perhaps 1,000 times more than he knows, more than he knows what to do with that? Kwa nini binadamu atake mali 10 times, na akipata 10 times anataka 100 times of what he has? Hata anakuwa na pesa even that he cannot even understand what he has. Ni kweli ndugu? Kwa nini binadamu atake kuwa namna hiyo? Uko na mali mpaka hata hiyo mali hata haujui uko na ngapi. Eric, is that being reasonable?
It's unreasonable.
Huh?
Is unreasonable.
No, if you look into the eyes of the flesh, utaona kana kwamba ni sawa.
Utaona ni sawa, lakini ukiangalia kwa macho ya
Eh? Sasa tunataka tuichambue tuone truly. Why should somebody want to have money, to pile, to have a lot of money that even he doesn't even know how much he has? He doesn't know even how much he has. You see now, why? No man ever pretended that the heaping up riches here would be useful to him there. No man can pretend that the heaping of riches in this world will one day help him in the other world. Every man knows that. Si ni kweli? Kila binadamu anajua. Hata wakati anakufa anasema hizi mali yangu nawachia nani? Watu wangu. Si ni kweli? He knows that he is going to, yani hataenda na kitu. Kila kitu atawacha here. Kwa hivyo from the best of his knowledge, yeye anajua kabisa kabisa, whatever I have, it is not going to help me in that world ambaye where I'm going. Because hata tajiri akiwa tajiri namna gani, wakati anakufa anafanya namna gani? Si anasema aombewe. Kwa sababu anasikia ukiombewa you are going to go where? To heaven.
Kwa nini sasa, why are you resorting to kuombewa ama unataka sasa utengenezewe njia? Kwa nini mali yako ile uko naye ambaye you had taken so much time sasa hauioni? Why do you need just a prayer of a pastor? Celestine.
Ni kama unataka ukifika hapo sasa unaanza kuelewa sasa hii mara kuna kitu inanisaidia
You see now, a man comes to reach a point ambaye anafika naona sasa,
Ukifika mwisho unaona hata hii uko nayo hakuna mahali inakupeleka.
Yes.
Kuna kitu moja unahitaji.
Oh, that is it. What is that? Kwa hivyo ni kumaanisha
Na hiyo kitu wakati ulikuwa unang'ang'ana kutafuta hiyo kitu huko unaifikiria, lakini wakati umefika mwisho ndio unaanza kuifikiria.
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 Kwa hivyo in all that process of seeking wealth, you are unreasonable. True?
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
You are unreasonable. You didn't know what you are doing. Though watu wa dunia wakiangalia wewe uking'ang'ana, unataka kuwa na hii, unataka kuwa na ile ingine, wakikuangalia because of pride of this world, wewe mwenyewe unaona kana kwamba you are somebody, and you are somebody ambaye unaheshimiwa. Hata wengine wanaitwa nini? Waheshimiwa. That is it. But one time, wakati wewe unaenda kufunikwa pale, that's the time you know that you are unreasonable. No riches will not deliver him in the day of the wrath. He knows that riches will not deliver him in the day of wrath. Kwa hivyo, no man was ever so senseless as to imagine that he could take his estate along with him into the other world. No man, because they know you cannot take it. It is true indeed, a man may so use riches in this world as thereby to promote and further his happiness in the next. But then it is likewise as true that a man may so demean himself in a poor and low condition, so thereby to render himself as acceptable to God and capable of as great reward as the richest man can do. Kwa hivyo ni kumaanisha it is true. A man may so use riches. Anaweza fikiria ati anaweza kutumia riches zake ati kujinunulia ufalme wa mbinguni ama kujisaidia naye in the next world. Kama ni hivyo basi, it is also true that yule naye hana kitu, eh? Naye anaweza kuwa na, yani without anything, anaweza kujinunulia nini? That kingdom again also. Anaweza kujinyima na apate. So kama wewe unaweza kuwa na mali nyingi sana ndio upate that kingdom ukifikiria. Hata yule naye anajinyima sana bado anaweza fanya nini? Anaweza pata. Kwa sababu wote watapata. Kwa hivyo what is the, yani what is the advantage of you than this mean person ambaye hana kitu? Huyu ambaye kabisa kabisa bado ataingia ufalme wa mbinguni na alijinyima kabisa ndio apate. Wewe ukifikiria ati wewe ukipata ati utakuja kupata, although hautakuja kupata kwa sababu ya nini? Ya mali. Mali haitakupeleka pale. Just like the poor man also, without understanding the way of salvation, hata yeye atafanya nini? Hata yeye hatapata. Here needs a lot of reasoning. Kwa sababu gani? The riches will never take you to heaven. Nor usifikirie because you are poor, that's a direct ticket where? To heaven. No. Tusidanganywe ama tufikirie ati sasa kwa sababu ati you are going to be poor, kwa sababu tunaongea about the rich man, wewe ukiwa poor sana, wewe uko na ticket. Hapana. We need to understand all these things. So tunaona the poor woman's two mite cheerfully given to pious and charitable uses will go as far in the other world and find a greater reward there as the rich man's thousand of gold and silver. You see now, the poor woman, he had two mites. Lakini that two mites yake, when it is used reasonably for the glory of God, it will buy for him that other world. Two mites. Sijui kama tunaelewana. Hela ngapi?
Ya pili.
Also, the millions that a rich man has, if it can be used charitably, Inaweza fanya nini? Bado inaweza kununulia nini yeye? The other kingdom. But unafikiri wale wako nazo they can use their money charitably? No. Is it possible? It's not possible. The more you have, the more obligations you have to God. Vile unapata unafanya nini? Manake hiyo mali ukipata sio yako, ni ya nani? Ni ya Mungu. To use, kutumia hii mali for the glory of God. Lakini utakuja kuona vile mtu ana grow rich, that's the more he run away from God. Kwa sababu hata hii mali sasa imekuwa ni yake, hata hataki kutumia kulingana na vile inatakikana. So a man may be as truly generous and charitable out of little as out of the greatest fortune. Unaweza kuwa na mali kidogo uwe very generous na hiyo kidogo, na tena unaweza kuwa na mali nyingi sana na uwe bado nini? Generous. Sio kumaanisha wale watu wengine wako na mali wote wengine hawataingia ufalme wa mbinguni. If truly wewe umepata mali na unajua hii mali umepata kwa sababu gani, if truly you know that when you become rich you are just a steward of God, to use that money charitably for the glory of God. Sio yako ya kustash in banks, in yani abroad. Eh? Unataka tu ujulikane huko na this and that, mambo makubwa duniani. No. If you think that's the way to invest the yani God's money, you are very wrong. You are very wrong. Kwa sababu hapo ndio hapo sasa ndio tunaambiwa a poor man akiwa na pesa kidogo sana, hiyo pesa yake inaweza kununulia yeye nini? Ufalme wa mbinguni. That little money, two mites. Hela ngapi? Hii mbili. While a rich man akiwa na pesa nyingi sana, itasaidia ya kwenda wapi? Jehanamu. Hapo ndio sasa tunatakiwa tuone the difference. Huyu ako na pesa mingi sana, but hii pesa yake ako naye, he is unreasonable. Hata kujisaidia yeye mwenyewe, he cannot even buy the eternal life for himself, as we are going to see. Why then did you have money for? Ilikuwa ni ya nini? Why do you become so unreasonable that even when you are dying, you are dying with billions, but you cannot buy yourself the kingdom of God? Hawezi. You become so unreasonable mpaka unaenda kaburini with millions and billions, hata zingine haujui ziko wapi, and yet you call yourself great in this world. Sijui kama tunaona. Eh? Tunaona the point? How people are so unreasonable in this world that when the time will come, many will cry like that rich man and Lazarus, but it will be too late. Beside that, the poor man's contentedness in a mean conditions is more admirable in itself and more valuable with God than for a rich man to be so. Why? Huh? When a mean person is contented na ile kidogo ako naye, it is so yani admirable by God himself. Mungu anafurahia sana na anafurahisha Mungu sana kwa sababu ako na kidogo, but he is contented. That's a grace. That a heart that God wants to see. And it's more beautiful in the eyes of God than a rich man trying to be contented with so much and yet he can never be contented. Hawezi. Kwa sababu hata the rich man akipretend that he is contented, he is only pretending that he is contented because he has much. Otherwise, kama angekuwa kama huyo poor man, he can never be contented. Sio kama tunaelewana pale? Eh? Mnaona the sense hapo? Eh. Huyu ambaye hana anatosheleka na hiyo kidogo ako nayo.
That contentment ambaye huyu ambaye hana ako naye inafurahisha Mungu sana kuliko yule ambaye ako nazo akisema hata yeye amefanya nini? Ametosheleka na ile ako naye. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu ambaye ako nazo akitolewa apelekwe pale yule ako kabisa kabisa hivi, some wengine hata watakuwa mad. Hawatalala. Let me tell you, hakuna kitu wanga inasumbua binadamu ama inamfanya kabisa mpaka hata alali usingizi kama akiwa na mali ifanye nini?
Iishe.
Iishe. Afadhali yule hana amezoea kukaa pale kuliko yule alikuwa naye iishe arudi wapi?
Arudi chini.
Huyu mtu hata wengi wanga wa survive, wengine wanga wanakufa. Wengi. Because their life is gone. They have nothing. Wanaona kabisa kabisa as if the world now without what they had, hata kutoka kwa nyumba hawezi kutoka kwa nyumba. Hata friends hawana sasa. So ndio nasikia Mungu anasema huyu mtu ambaye hana akiwa contented, Mungu anafurahishwa sana kuliko yule mtu ako nazo anasema ako contented. Manake Mungu anajua this man is not contented. Ile kitu ako naye because he had his worldly goods ako nazo na anakula na anakunywa, anaweza kuonyesha kabisa he has a contentment, lakini hana. And that's why kama vile tuliona yule mtu ako nazo, he is more poorer than yule hana. Sio externally. Ukiangalia externally utaona kabisa kabisa this man is rich kwa sababu ako na hii na hii. Lakini tuliona spiritually because of his desire, desire yake iko juu sana na ina msukumo mwingi sana katika maisha yake kuliko yule mtu hana. Kwa hivyo ni kumaanisha this man ambaye ako nazo, he is more poorer kuliko yule hana. Ukiangalia spiritually, huyu ambaye hana, huyu ambaye ako nazo, yeye ni maskini zaidi na ndio anatafuta sana. That's why unakuta rich men always wanafanya nini? Wana expand. Unakaakaa kidogo nasikia hata ile ni yake. Unakaakaa kidogo hata ile ni yake. Unafikiri hiyo ni nini wake ni msukumo gani? The desire yake iko juu sana kuliko yule ambaye hana. Sisemi tuangalie hapa. Unajua kuna watu wengine they don't interpret the word of God vile inatakiwa. Hakuna pale word of God nasema riches ni baya. If they come with knowledge, siko sawa? Siko sawa. When they come with knowledge, ni kusema they come with the knowledge of using that money righteously for the glory of God. That riches inafurahisha Mungu. Lakini sio kama vile tunaona wakati huu. Even watu wenye wako na mali, even if hata tukiwachagua, tukiwaambia wawe our leaders, unakuta still ndio kabisa kabisa wako na nini? Wako na njaa. Hata kuliko wenye kabisa poor people ambaye kabisa wako huko, yani wako chini sana, ambaye wako huko ushago wapi, they are very contented. Lakini wale ambaye tunapatia kazi ama wale kabisa wanachukua government offices, unakuta wao ndio wako na njaa sana. That not the riches ambaye hapa tunaongea ati it is to glorify God. That riches tuliona ni nini? It is evil. Haitamsaidia hata huyu ambaye anachukua, kwa sababu it has a curse in itself. Manake wenye kabisa kabisa umewaibia bado wanafanya nini? Wanalia. So the great use of riches respect this world, and the best use of them is in ways of charity. Tunaelewana hapa? Mali ikiwa nyingi namna gani, no matter how much you have in this world, whatever you have, if truly you are reasonable, all what we have of this world is to be used in this world. Hakuna pale ingine. Sijui kama tunaona? Whatever you have, it is to be used in this world for the glory of God in this world. Sio ufikiria ati wewe ukiwa bilionea umelala just because you'll be buried.
with your helicopters and whatever, whatever you have has any meaning in the kingdom of God. It is gone. Kazi yake imeishia wapi? Hapa. Na kazi yako imefanya nini? Imeisha. No matter what you had here, it cannot buy you where you are going. So the great use of riches respect this world. And the best use of them is in ways of charity. Kusaidia. The best use you can use your riches in this world. Hakuna pahali ingine unaweza kuitumia, ni hapa. For charity, to help others who are in need. Sio kuhold money thinking that wewe sasa uko sawa sana. No, that is being unreasonable. So, the poor man's charity, though it cannot be of so great an extent in the effect of it, yet in the degree of its virtue and merit, it may be equal to it. What does that mean? You are a poor man. Hakuna pahali Mungu amesema because you are a poor man that you cannot do the work of charity. Najua the poor man naye anasema kama ningekuwa naye kama so and so, ne? Ningefanya hivi. Kama ningekuwa na pesa ningesaidia hivi. No. Your charitableness is measured by what you have. Hata ikiwa kidogo namna gani, ujue hiyo kidogo ukiifanya, ukisaidia naye in a charitable way, it is equal. It has, yani, it is equal with somebody ambaye ako na mali nyingi sana ambaye he can do the same thing mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Hivyo ni kusema namna gani? Kama kuna mtu anaweza kuwa na pesa mingi sana kama 1 million, anapatiana 1 million pahali as a charity, na wewe you only have 100 shillings that you can help that charity somewhere. Shilingi mia ngapi? 100, 100 shilling. It is equal in virtue. Tukisema equal in virtue ni kumaanisha it has equal effect in the spiritual world with that person ambaye ametoa nini? Milioni 1 ama milioni 100. It is equal. There is no different. Why? Kwa sababu huyu akona hii, anatoa kwa sababu akona nini? Ako nazo. Na kulingana na his abundance, he is allowed. Na wewe ambaye kabisa hauna hiyo mia yako moja kabisa, ukiipatiana in good heart, ina impress our heavenly Father just like that person ambaye ametoa milioni 1. Kwa hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha hakuna mtu ambaye hii dunia, whatever little we have, whatever we have, we know that we are God steward in whichever level God has given us. Na for sure hakuna mtu anaweza kusema in his lifetime ama in his surrounding, hakuna wakati unafikaka pahi kabisa unaona ati hapa there is a needed person that I can help. Hakuna mtu anaweza kusema God has put us all in that temptations. Kila pahali. Hata hawa watu unaona wako kwa barabara wanaomba pesa. We are being tempted. Usifikirie sasa wewe ati wewe ni tofauti. Wewe ukiwa na ngiri zako 5, yule hana kitu. Hana miguu pale. So we need to know that to be charitable is so much good in the eyes of God, in whoever is going to do it, whether poor or rich. But here we are going to see why it becomes so unreasonable to those people who are rich than the poor. So, why do we, first of all, why do we seek for riches? Kwa nini binadamu anatafuta mali? Kwa nini binadamu want to be rich?
Kwa nini binadamu hatosheki? One, it is the support of our lives. It is to support our life. So, this support of our life, what does that mean? If it is to support our life, that means little, just something little is enough. True? Kwa sababu tunasema kwa nini mtu anatafuta
Kuendeleza maisha.
kuendelesha maisha? Just to make our life comfortable. Comfortable in which sense? Our basic necessity. Which means little can service. Yes. Hata ukiwa na pesa kidogo, it can service. So, what about, why do we need vast estate? Why do we need a lot of estates, buildings, airplanes? If we need just a little to service our life, why do we need all these big things? Kwa nini basi binadamu anatafuta awe na hii, awe na ile? Is it to service life? That just that life which that yani which he who has little can survive with it?
No.
No. Kwa hivyo anatafuta nini sasa? If little can service you, why do we need all the rest? Inakuwa ni ya nini? We are going to see. So, a vast estate is not necessary to either of these end. Hii mali nyingi watu wanataka sio ya kusaidia that life. It's not to service our life. Because even somebody who has got little is living comfortably. Ni kweli? Ukiangalia like our country Kenya, how many millionaires do we have? Very few. What about poor people?
Ndio wengi.
Ndio wengi. Na kwa kweli kabisa, are they not surviving?
Maisha inaendelea.
Maisha inaendelea. Hata wengine they are so poor that sometimes you wonder how are they surviving. Lakini kuna wakati mmoja ukiangalia kwa soko, uende kwa soko uangalie sukuma wiki uhesabu, utaona the miracle of God. Ukiangalia how many people na hizo kioski zote za sukuma wiki pale na viazi na nini, watu wanauza, wamama wanauza kidogo kidogo, hawa watu wote watafanya nini? Watashiba. Ni kweli? Watashiba. No matter which way ulikula. Hata kana kwamba ulichukua sukuma wiki ukaweka, ukakula ugali, umefanya nini? Umekula. After all, hakuna mtu amesema, hata tumekuja kuona even that, yani that special foods ambayo tunaita special, tumekuja kuona sometimes hata ndio nini?
Ndio ugonjwa.
Ndio ugonjwa. Kwa hivyo watu wakifikiria sasa ati wao wamepanda ngazi, sasa mafuta ni poo yote wanaweka kwa sufuria. Sasa unakuta naye nature inatufundisha namna gani? It is not like that vile tunafikiria. Kwa hivyo ni kumaanisha our basic necessity God has provided for each and everyone, na kila mmoja anashiba. And we need so little in this world just to survive. So why do people need all what they want to have? It is not to survive. It is for what purpose? One thing, it is being unreasonable. It is being unreasonable. That's the word of God. Why? Because no man's live longer, the longer by having abundance. True? Huh? Binadamu anaishi muda mrefu kwa sababu ako na mingi.
Hapana.
Kama ingekuwa hivyo, our grandparents ambayo wametuzaa, wengine sahii wanakufa wakiwa na 100 years and 20, 100 years. Now they have all what they have is between their small farm and their mouth. Hakuna kitu kingine wako naye. Si wamekaa.
What about wenye wako nazo saa hii?
Wanaenda kwenda.
Even the yani lifespan imefanya nini?
Imekuwa short.
Imeenda chini. Kwa sababu gani? Because of this abundance. So tumeona namna gani? Kwa hivyo mtu kutaka kuongeza mali, hii mali unaona watu wakitaka kuongezea hii mali, unaona watu hawawezi kulala kwa sababu ya mali. One thing is being unreasonable, because no man lives the longer by having abundance. Kama ingekuwa somebody can live the longer than other people because of having abundance, at least ingekuwa reasonable ukisema, you know why I'm stealing, you know why I'm corrupt, you know why I want to have much, is because I'm going to live longer than other people. But that one is not the thing. It is many times an occasion of shortening man's life. To be rich, I'm having abundance. It is many times an occasion of shortening man's life by ministering to excess and intemperance, but seldom of prolonging it. Mtu anakuwa intemperate. Ni kweli, Eric?
Hiyo ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Watu wanakuwa intemperate. Kuwa intemperate ni kwa nini? Watu wanakosa kiasi.
Juu ukiwa nazo tamaa inakuwa juu.
Eh? Yes.
Na ikiwa juu kwa sasa zile vitu unafaa ukule zenye zitajenga mwili wako unaziweka kando. Unaona hizi ni vitu ya klasi ya chini.
That kwa sababu unajua those people who are poor wanakula hiyo sasa wewe unaona umetoka.
We hiyo klasi ya huko, ni kuweka nyama kilo 5 unararua.
Everything ambaye ni yani iko na utamu. Akienda supermarket, kuna watu wakienda supermarket, wow, because money is not problem. What is the problem? Ni kuchagua. Eh? Ni kuchagua na kuweka wapi? Pale. Plus hata anataka kutest ile ajui. Manake amefanya nini? Ameiona na ako na nini? Ako na pesa. And that's the reality. Sio ati ni uongo, that's the truth. Ukiangalia, wewe enda tu uangalie. Kuna watu wananunua vitu kwa supermarket. And that's why hizi supermarket hawa watu wanajua tu akiweka pale, they are going to come some people ambao watakuwa nini? Watu wanatengeneza mikorogo with chemicals. Wanazipeleka supermarket. Wewe unakuja unafikiria sasa because ati imeandikwa pale na ni binadamu ameweka pale and you have money, unainunua. Unakuta hiyo ndio itakupeleka haraka sana. Because ulifikiria nini? Ati huyu mtu ameweka ile kitu pale kwa sababu
Anajali maisha yako.
anajali maisha yako. No. So many time abundance because of intemperance wanga ina shorten the life of the people. Lakini what about the grandmother ambaye ako ushago na grandfather ambaye anakula mihogo, anakula tu vitu ambaye ni organic pale nyumbani?
Maisha yake iko sawa.
Utaenda
Umwache.
umwache. So that is the riches ambaye watu wanang'ang'ana kuwa naye. So when we say it is unreasonable, it is unreasonable. So no man lives the more happily for having more than he has real use and occasion for. Kwa hivyo ni kusema hakuna mtu anaweza, yaani ukiangalia na macho ya mwili unaweza fikiria ati people are happy, but no man lives happily. Ni kwa sababu ati has, yani akona nyingi, akona mali nyingi sana, he is very happy. We are going to see he is not. Lakini tukimeasure happiness with this worldly happiness, sisi kabisa tukiwa watu wa mwili wengine watafikiria ati no, huyu mtu anasema namna gani, lakini hakuna, as we are going to see. Hakuna. Why? Riches and abundance do not contribute to the support of lives. Hiyo tujue. Riches and abundance do not contribute to the support of life. Why? Ukiangalia from our parable pale, tumeona namna gani? The rich man. Eh? Hebu turudi pale kwa from 18.
Luke 12 from 18 hapo sasa. The rich man alisema namna gani wakati amepata mali nyingi sana?
And he said, "This will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods."
Hebu soma na Kiswahili.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
So the more sasa mali inakuja anafanya nini? Anapanga vile atafanya nini? Atapanua. Yeye mali amepata. Sasa anataka apanue vile ataweka hii mali. Alafu akipanua aweke hii mali. Soma 19. Atafanya nini naye?
19 inasema, kisa nitajiambia, hee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Sasa unasikia vile the rich man anajiambia. Yeah? The more he get rich, anataka kupanua, aongezee, aweke, awe na hii, awe na ile, awe na ile. Na wakati zitakuwa mingi sana, yeye the only thing ambayo itakujia maisha yake ni kuambia he himself, yani yeye peke yake. Sasa fanya nini?
Pumzika.
Pumzika ukule na ukunywe sasa. Kwani ako na tumbo ngapi?
Tumbo ni moja tu.
Tumbo ni ngapi?
Ni moja.
Kiatu ni ngapi? Kiatu ni moja.
Nguo ni moja.
Nguo ni moja, ile atakuwa anavaa. Lakini ameweka mali nyingi, ameficha hii na pale, ameweka zile na pale, and all this money. Sasa yeye anafika pahali sasa, anafikiria sasa ni wakati wa kukaa kule. Na kabisa kabisa amehold through corruption, through mambo mengi, pesa mingi sana. Akifikiria sasa there's one time yeye atakaa sasa kule, akisahau yeye ni binadamu kama wale wengine. The poor person ambaye has nothing, ambaye ako na kidogo sana, ambaye anakula kila siku, hawako tofauti na yeye. There is no different. Manake hakuna wakati, kwa sababu sasa amesema pumzika ukule, that he is going to use that money kwa yani yote safari moja. Kukula atakula sahani moja. Akienda kwa hoteli ni sahani moja. 20 anasema na Mungu anamwambia namna gani? Mungu anamuita nini?
20 anasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Sasa wewe umeweka mali na ni mingi sana. A lot of money in this world. You have bank account in Switzerland. You have bank account in Malta, in whichever place, yani unafikiria ni nzuri sana. Sasa wewe ukijiambia isasifu kuna siku utasema sasa imefika wakati sasa mimi sasa nikula hii mali yangu sasa nipate raha. No, hakuna. Why? No matter how much it is going to be, even the time wakati utasema utakula, utasema utakaa chini, hautakula, utakuwa unakula sahani tatu per meal. Utakuwa unakula sahani moja. Kwa hivyo ni kumaanisha hii mali nyingine yote ni ya bure, it is for nothing.
Hata hiyo kukula utakula.
Na ukicheza hata kukula hutakula.
Juu ukiangalia watu wengi, mtu anajikasa, anatafuta, anatafuta. Inafika mahali sasa wakati anasema sasa ni kukula, kitu ya kwanza hizo vitu magonjwa inaingia. Anaambiwa usikule hii, usikule hii, usikule hii.
Usikule hii.
Unapata huyo mtu tena anarudi kiwango ile ya chini, atafute tumboga ndio tumfanye aendelee kusurvive katika maisha.
Anaambiwa sasa aende organic sasa. So sikiza. So that if he had been the poorest man in the world and had not been provided for the next meal, he might have lived as long as he did with all his stores. True?
Kweli.
Kama angekuwa mtu ambaye hana kitu, ako na kidogo, angeishi maisha kama hiyo hiyo ameishi. Kama angekuwa tu hana mali hiyo ako naye, anafikiria ati ako naye. That means tunataka kuambiwa nini? That the rich man akiwa no matter how much he has, na the poor man akiwa na hiyo kidogo yake, hii pesa ya rich man hakuna, haita prolong his life.
Manake wakati wa Mungu ukifika umefanya nini?
Umefika.
Umefika. So kama angekuwa na mali, kama angekuwa naye, angekuwa poor, hapo amefika ndio angefika. Sasa tunataka kuona namna gani? That the riches cannot add anything to any person in this world. They are as useless as our body wakati imefika mwisho. Ni kweli? Our body here, no matter how you pamper it with riches, wakati mwisho wake utafika, iwe it cannot support your soul, itafanya nini? You will go. Ni kweli Celestine? You will go, it cannot support you. Mwili ni yako, lakini kuna pahali itafika ifanya nini?
Ikatae.
Ikatae. So the riches are just like that. They are nothing. Eh? Ukiziangalia kwa uzuri kabisa, they are nothing. A man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. That's our Lord. Si ndio anasema? Kwa hivyo tujue, a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesses. You can possess the whole world, but your life does not depend on what you have. When it comes to life, they are useless. So wakati wewe unachukua muda yako yote kutafuta this worldly wealth, not knowing that this world wealth cannot give you life, cannot support your life, that shows how unreasonable you are in the eyes of God. Hata watu wakikwambia wewe, hata wakikuita wewe mheshimiwa, even if wewe unaitwa nani, professor, whatever, a big businessman, is all the same. This rich man, notwithstanding all his great barns and the abundance of fruits he had stored in them, he did not live one jot the longer than the poorest man might have done. Hakuongezewa. Mungu amemwambia, angalia huyu mjinga. Kwanza anamuita nini? A fool. Hajui siku ya leo nitafanya nini?
Tachukua moyo wako.
Nitachukua moyo yake. Sasa, your life does not depend on that things. Your life depends on who? On God. Mungu ndio ambaye yeye ndio hutupatia uhai. Na huyo Mungu ndio unakuta most of the riches, rich people, they ignore. They don't know that their life depends is on the hearts of God. They don't know that. Mali inakuwa ndio everything. Yani wealth or riches become their idols in this world. So that's what we are taught by the word of God. So, do riches contribute to the happiness and comfort of our lives? No. They do not contribute to the riches. No, sorry. They do not contribute to the happiness and the comfort of our lives. Happiness is not to be bought and purchased together with the great lordship. Happiness, watu wanafikiria ati inanunuliwa na pesa. But when you talk about happiness here, let us make a difference. Because when people think of happiness, they think of this worldly happiness. Kula vizuri. Anakula vizuri sana huyo. Ukienda kwa huyo mtu anakula vizuri, anakula vizuri sana. Those people, they are very happy. That's what we think. Si ni kweli?
Anakaa maisha poa.
Wanakaa maisha poa. That's what we call happiness. Little do we know what is true happiness. I wish we could know what is that true happiness. So happiness is not to be bought and purchased together with the great lordship. It depends upon a great many causes, among which a competence of the things of this world is one, but riches and abundance is none of them. You see now, when we say a competence of the things of this world is one, to be competence of this world, ni kusema If you can live above this world. Sijui kama hapo tunapatana. Huh? To be competent kumaanisha if you can live above this world. What does that mean? Wewe, you are not moved.
Unatosheleka
Wewe hii mambo ya dunia sio hiyo, yani msukumo wako hausukumwi na hii mambo ya dunia, unasukumwa with something higher. Kwa sababu tunaambiwa namna gani? Hebu soma James 4:4 haraka. James 4:4 tunaambiwa namna gani?
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
That is it. Kiingereza inasema namna gani in English? James 4:4.
Adulterers. James 4:4. Eh? Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God.
That is it. So when we say the happiness of a man depends on his competence in this world, that is to live above the world. Ni kusema, riches of this world, they don't yani excite you. Sio mambo yanaweza kuexcite wewe. Sio mambo yanaweza kufanya wewe ufanye things which are not in accordance with the will of God. Sio mambo inaweza kufanya wewe usahau njia ya mbinguni kwa sababu ya mali hapa duniani. No. Sio hivyo. For the enjoyment of good, a competent estate suitable to the condition and station in which God has set us in this world, will give a man whatever nature and reason can desire, and abundance cannot make a man happier. I repeat, the enjoyment of good, a competent estate suitable to the condition and station in which God has set us in this world, will give a man whatever nature and reason can desire, and abundance cannot make a man happier. So if you can live happily in that situation God has brought you up to, without excess abundance through colloquial means, because you want to be rich. If you can just have what God has given you in this world and be contented with that, you are more happier. You'll be more happy than thinking that abundance, it will make you happy. As we are going to see why. Kwa nini mtu akiwa na kidogo na atosheleke na iwe hiyo peke yake ndio anaona ni sawa, and he praise God because of that little he has. Why is that man happy than that person who has abundance? But ukija uangalie katika the reasoning capacity hapa duniani, watu watasema no, I would rather have abundance because I know I'm going to be more happy than little. But when it comes to the children of God, ambaye ni watoto wa Mungu, sasa hapa tuangalie kwa nini Mungu anasema hiyo kidogo wewe you are more happier kuliko yule ako na abundance. Why? If a man had 100 times more than he needed, he could but enjoy it according to the capacity of a man. True? He have 100 times more than he need. The capacity of using that money is just the capacity of a man. Of a man. Kwa hivyo hata kuwa na yani hakuna njia zingine yani ambaye atakuwa nazo ambaye za kutumia na hii mwili ambaye is beyond the man. Na ndio hapo tumesema hakuna wakati atakuwa na nini, ataweka viatu mbili, anatembea na viatu mbili safari moja. Ni kweli? Hakuna wakati atakula meal tatu safari moja. One meal One meal. Kwa hivyo, if he had 100 times than he needed, is all you useless. Sijui kama tunaona hiyo point. Yeah, it's all useless. Manake suppose akufe dakika hiyo. Hii 100 times alikuwa naye ilikuwa ni ya nini? Yaani itakuwa faida yake ilikuwa ni nini? Hakuna. So, for if he consulted his own happiness and would truly enjoy what he has, he must eat and drink within the bounds of temperance and health, and must wear no more clothes than are for his convenience. That is true. It is true he has wherewithal to put on a new suit every day. Anaweza atavaa nini? Suti kila siku. Kila siku anavaa suti moja. Kila siku anakuwa na suti moja. Si ni kweli? Hiyo anaweza kwa sababu ako na pesa, anasema kila siku mimi nitakuwa nafanya nini? Nanunua suit. But still it will be uneasy all the days of his life. Ni kweli? Hata akisema ni suti kila siku bado itakuwa uneasy bado. Ati kila siku anaenda shop. Ati ananunua suti mpya. Ati hiyo anakuja anaweka. The next day tena anaenda kwa shop, anachukua ingine tena. Every day, even that way it is going to be tiresome. Hata enjoy, ni kweli? Hata yeye ataona kabisa kabisa this is nonsense. Kwa hivyo hawezi fanya hivyo. Ni kweli? You see? Aya. And may drink if he pleases every time out of a new cup. Ama sasa aseme sasa mimi nitakuwa nakunywa chai every day a new cup. Every day he must buy a new cup. Bado even that one, eh? It is a normal. It's an ordinary. Hata hiyo sasa bado itamboa, hata yeye mwenyewe ataona this being yani extravagant. Hata wale watu wako na pesa nyingi namna gani, hawezi kusema ati kila siku sasa mimi nitakuwa nanunua kikombe moja kila siku ati because I have money. So we want to see no matter how much man has, he must use it in a capacity as a man. As a man. Kwa hivyo the abundance ile ako naye, hakuna wakati sasa atafanya, hata akisema aongeze hiyo ni bure. Ni bure kabisa. So if riches fall into the covetous man's hand, there can be no happiness to him because he has no heart to enjoy them. Sijui kama hapo tunaelewana. That's another point. If riches, if mali, a covetous man, tukisema covetous man, mtu ako na nini? Na choyo. Mtu ambaye ako na tamaa ya having more and more. Hii mali hata akipata namna gani, that money will never make that man happy. Lakini watu wakiangalia wale watu wako na pesa mingi sana, wanafikiria that they are happy. Seriously. They are not. Why? They are not. Wanaonekana kwa macho ya mwili, wanaona kana kabisa yani kana kwamba wako happy, lakini wako na mambo mengi sana inawasumbua ndani yao. He has indeed the estate of a rich man, but he wants the comfort. He has no comfort of it. You see now, ako na very big estate na mali nyingi sana, lakini he has no comfort of it. He has no happiness of it. Why? Sikiza. Because he has the mind of a poor man, and the enjoyment is all the felicity that is in a great fortune. You see now, the reason is, hata kana kwamba ako na mali nyingi namna gani, yeye, his mind, he has a mind. Na unaweza kuona kana kwamba hiyo ni mchezo. He has a mind of a poor man. Why? How can somebody ambaye kabisa ako na mali nyingi sana, lakini the word of God inasema he has a mind ama a spirit of a poor man? Eh? Ni kwa sababu, na tumeongea sana, huyu mtu ambaye ako na mali, yeye ndio anataka sana. Hamjai kuona hivyo? Yeye ndio anataka sana, yeye ndio ako na shida sana. For example, Kuna a poor man sahi anasema, "I wish I can be given the salary ile watu ambaye wanaandikwa na serikali wengine katika parliament and whatever apate." Anasema mimi nikipata hiyo, natosheka.
Natosheka nayo.
Na huyu ambaye anapata saa hii, yeye ndio ako na nini?
Nataka ongezea.
Yeye ndio ako na njaa sana. Hamuoni? Yeye ndio ako na njaa. So yeye the mindset yake is of a poor man, kwa sababu hii sasa ambaye anapata hiyo afanyi nini? Ni kana kwamba he has nothing. That's why he is even stealing. That's why anafika pahali mpaka anaona sasa, because I want to be somebody, sasa hata lazima sasa I want to steal. Anafanya corruption. That's why we have a lot of corruption in this world with our leaders, because they are poor, very poor. Spiritually they are poor. Not spiritual poor of that humility. It is having a spirit of poor, a mind being poor. They are poor than a poor man. You see now, he has indeed the estate of a rich man, but he wants the comfort of it because he has the mind of a poor man, and enjoyment is all the felicity that is in a great fortune. What we enjoy is ours. Sikiza hapo. What we enjoy is ours, but what we lay up is from that time not ours, but somebody else. Tunaona? Ile kitu ambayo huwaga tuna enjoy, we only enjoy that which is ours. God has made us so that we can only enjoy that which is ours. And that means whatever God has given us, if he can be contented with us, that's where the happiness lies. Because God is our satisfaction. And whenever you do in accordance with God and with the will of God, that's when you have the best satisfaction and the best happiness in this world. You cannot have enjoyment with that which is not yours. So, you'll find that this rich man, because he is ever poor, but who is making him poor? Himself. Himself. Because of being poor, he'll never be happy. He'll never be happy. You cannot tell me that somebody is happy in this world when he is very comfortably employed by the government, and yet that somebody being happy is in a position to steal. Is that man happy? No. Why is he stealing if he is happy? Kwa nini anaiba? Ni kusema yeye ako na deficiency fulani. Ni kusema yeye he is sick. He has a sickness. Kwa hivyo ni kusema, is anybody who is sick happy?
No.
He is trying to find a remedy, a cure in the wrong direction. That's why unakuta huyu mtu kabisa kabisa hatosheki, na hata akipata hii anapata anataka. So he that heaps up riches and enjoys them not is rich only for his hair, but a beggar for himself. True? Ama mlipata? Wacha nirudie. He that heaps up riches and enjoy them not is rich only for his hair. Yaani yule ambaye kabisa, huyu mtu ambaye ako na riches, ameamass riches. Tumeona somebody can only be happy with what he has is his own, ama ile Mungu amefanya nini, amempatia that ambaye ni yake. Kwa hivyo hii ingine ambaye amepata nyingi, he is only rich kwa sababu ya wale watu watasaidika na this riches yake ni nani? His hair. Wale warithi. Warithi is only rich for his hair, but not for himself. For himself, Kwake yeye mwenyewe, the word of God inasema he is a beggar. Kwa nini? Eh? Why? Kwa nini the word of God inasema he is a beggar? He is only rich for his hair, but not for himself. For himself he is a beggar. Ni kwa sababu yeye kabisa kabisa hata akiwa na pesa ngapi hawezi tosheka. He is a beggar. Yeye, when it comes to the true riches, he is a beggar. Yeye kabisa kabisa, he has nothing. He is a foreign creature, very poor. Somebody going to hell with nothing. When it comes to the eyes of God, he needs the grace of God in order to be somebody. But he is going to die a beggar. Yeye atakufa akiwa a beggar. Because he'll die with nothing. Lakini with all the riches ambayo amekuwa naye, amewachia nani? Ni nani?
Ya warithi wake.
Warithi wake. Na wao wakiwa kama yeye, hata wao they'll die like beggars. In the eyes of God, they'll be beggars. Manake they'll die with nothing. They would have needed, yani what they needed is the true riches, which is the grace of our Lord Jesus Christ. Lakini this person could not have time in his lifetime, this world. So he has died as a beggar. Lakini tukiangalia macho ya mwili tunaanza kusema ati tajiri fulani. Lakini ukiangalia the rich man and Lazarus, the rich man wakati ameanguka amekufa ndio anaanza kwa ala, kumbe mambo ilikuwa namna hii. So if that rich man would have wished, angewish angekuwa kama nani? Angeishi kama nani hapa duniani? Kama Lazarus. Ni kweli? Yeah. Kama things should have been reversed. Huyu mtu angetaka angewish, I wish I can go back to that world. I would like to be like Lazarus so that I may have true riches. But ole wao, it becomes too late. Kwa sababu nobody huwaga anafika hapo, wakati anafikiria hivyo, he is gone. Manake amefungwa macho. So we are apt to pity poor men and too apt to despise them. But surely no man's condition is more to be deplored than his, who starves himself in the midst of plenty. Tunaangalia the poor man na tuna despise him, tunasema huyu hana kitu, ama tunaona kama sio mtu wa maana. Lakini hakuna mtu ambaye anatakiwa hata ambaye ni mtu wa aibu hii dunia hii, ambaye kabisa anakaa kama maskini wa mwisho ama wa kudharauliwa, kama yule mtu ako na pesa mingi sana in this world, but he lives like a poor man. That one should be despised more. Kwa sababu gani? Kwa sababu he is a man with money, ako na pesa, lakini in this world akiangaliwa hata yani hii pesa haioni. He wants to amass more and more. He lives in this world like a poor man. Kwa hivyo wakati tunaangalia the poor man tunamdharau. In fact, the word of God inasema we should pity the rich men, those who have plenty and yet they are very poor. Why all this abundance and yet you are the most poorest man in this world? Huh? Hata ukipatiwa kazi huwezi fanya. You cannot, huwezi kuwa useme now because I'm getting a salary, let me work for this. Unakuta wewe ndio uko na njaa sana kuliko wengine. Hakuna kitu unaweza fanya. It is a much greater curse not to use an estate when one has it than not to have it. I repeat, it is a much greater curse not to use an estate when one has it than not to have it. It's a great, afadhali uwe hauna nini? Hauna. Sijui kama tunaelewana. Yeah, it's a great curse. Wakati wewe uko na mali hii dunia hii, you are a very rich man, you are a billionaire. But wewe hii mali, you don't know how to use it for the benefit of promoting the kingdom of God.
Afadhali haungekuwa naye. Hiyo mali yako, it has become, in the eyes of God, it is going to be a curse to you. Lakini kwa sababu mtu hawezi kurealize wakati yako hapa duniani, wengi wako wanarealize wakati wametoka wapi? Wametoka hapa duniani, mtu amezikwa na ameenda. Hapo ndio anakuja kurealize. It is like having a plentiful table without an appetite. Ni kama uwe na chakula mingi sana kwa meza, unaziangalia tu na macho, lakini hauna nini? Hauna appetite. Hiyo chakula itakuwa ni bure. Itakuwa ni ya bure. You see now, many covetous men take a great deal of pleasure in ruminating upon their wealth and in recounting what they have, but they have a great deal of tormenting care and fear about it. And if they had not, it is very hard to understand where the reasonable pleasure and happiness lies of having things to no end. Hawa watu ambao wako na pesa mingi sana, wewe ukifikiria kabisa kabisa ati wako na raha, hakuna watu wako na shida kama these rich men. How? Unajua mtu akiambiwa hivyo anaweza kufikiria hakuna, ati kwa sababu watu wanaangalia. Hawa watu wengine saa hii unakuta ana masumbuko mengi sana ambayo inamsumbua ya mali yake. Anaogopa. Juzi mliona vitu yani masupermarket zinaanguka. Unafikiria wewe, think, is there any person ambaye kabisa ni binadamu anaweza even to keep mathematic ya one supermarket ikiwa yake? Anaweza kujua, anaweza kufanya exact mathematics ya jua ati hiyo ni pesa ngapi inatoka pale? Anaweza? It's very hard. Na akijaribu, he can only do it one. Ye peke yake ajue kabisa moja. What about kama ako na 10 ama 15? Anaweza anything? Kwa hivyo huyu mtu hata kana kwamba ako na mali, he is under the mercy ya wale managers wako pale. True? Yes. He is yeye kabisa kabisa, his life ama riches yake anadepend na wale. So whatever these people are going to do, yeye anaomba Mungu wasifanye nini? Wasimuibie. Because he has no help. But do you think hata kana kwamba anarely na hawa watu, do you think analala? Unafikiri is very comfortable ati analala hivi? He is very disturbed. Very disturbed. Nakwambia usingizi ya mtu ambaye ni poor, it is very sweet. Huyu mtu akiingia kwa kitanda saa 1, anaweza amka gari kesho asubuhi saa 1. Na anaamuka anaenda kazi, ana nini? But huyu mtu nakwambia wengi wengi hawalali. Manake bado inamsumbua. Bado inamsumbua. But it is very possible that after a man has gotten the greatest estate imaginable, he may lose it all by some fatal accident. And then, to what purpose was all this provision made? When that which was so long a time getting and laying up is lost at once. Kwa hivyo, huyu mtu hata akiwa na pesa mingi sana, we have seen it. Fire inakuja, unakuta imemaliza kila kitu. Accident inakuja, unakuta all the riches mtu alikuwa nazo zimefanya nini? Zinaisha. Hivyo ni kumaanisha nini? The more you have, the more you are burdened with what you have. Kuna mambo mengi sana yanakusumbua that can happen to what you have. Let us take an example. Somebody ambaye ako na basi 5. Moja imeenda Kisii, ile ingine imeenda Meru, ile ingine imeenda Mombasa, ile ingine imeenda Kakamega. Huyu mtu mafikira yake iko kwa basi gani? Ha? Mafikira yake iko kwa basi gani?
Zote.
Yeah?
Yote.
Kwa hivyo huyu mtu wakati simu ikiingia tu, kitu ya kwanza anastuka.
Ni gani hii inapiga, ni gani inaanguka?
Akiona ni driver fulani anastuka. Why?
Imeanguka.
Imeanguka ama imetokea nini?
Kwanza anaenda na hii loan nitalipa na nini? You see? So tunataka kufundishwa namna gani? Tunataka kuonyeshwa the more you have, the more cares you have. And it's a burden. Usifikiri ati unajua wakati watu wanasema happiness, they don't understand what is happiness. Sometimes you pity some people, unashindwa sasa, watu wanajiongezea. What about mtu ako na basi moja? Anajua anafikiria juu ya nini?
Ya hiyo basi moja.
Ya hiyo basi moja. Ukiwa na 10 ni ngapi? Ni 10. Sasa who is happy? Na yule hana? Ha? Anafikiria juu ya nini?
Vile atakula.
Vile atakula.
Kuna kitu kingine anafikiri.
Sasa ndio wakati nimemwambia huyu ambaye hana atalala fofofo mpaka asubuhi.
Yeye akitosheleza tumbo yake ikijaza, yeye ni kulala.
Tumbo yake basi. Na tumeona naye according to the capacity of man nobody can use more than a man.
Tamam.
Kwa hivyo ni kumaanisha who is happy katikati ya hawa watu? Huyu anasumbuka na mambo ya mabasi 10 ama huyu ambaye hana kitu? It is huyu ambaye hana kitu. So the true happiness iko na huyu.
Hana kitu.
Lakini huyu mwingine tunaangalia the wealth outside, lakini his soul is very burdened. It's very burdened. So those are the facts ambaye tunatakiwa tuzione na tumeziona hata sisi. So the happiness of this world consists in a state of freedom from evil. Hapo tuelewe. We want to see the happiness kwa sababu watu wanafikiri happiness ni mali. So the happiness of this world consists in a state of freedom from evil. The great evil that men are liable to in this world are such as are incident to them, either in the course of their lives or at the time of their death. Tunaelewana? Wacha nirudie. Ndio labda tupatane. The great evil that men are liable to in this world are such as incident to them, either in the course of their lives. Yani evil zile tunapata in course of our life wakati tunaishi hapa duniani, ama at the time of our death. And riches do not contribute to men's happiness by freeing them from either of these, as you are going to see. Kwa hivyo riches hakuna pahali inasaidia mtu kumuondoa katika those two evils, the evil of this world and the evil at death.
Kumuondoka.
So no matter how much you have, these riches haitakuondoa from those two evils. Tutaona. What are these evil? The evil which are incident to men in the course of this life. Wacha tuzione. One, inward evil, by which those of the mind, yani the evil of the mind, and our greatest trouble are from within, from the anxiety of our minds and the guilty of our consciences, from the vicious inclinations of our wills and the irregularity and disorder of our passions. So those, lazima tuelewe hapa, the inward evil which we get from this life, ambaye this inward evil ndio sasa hapa tulikuwa tunataka kufundishwa, ambaye ni msukumo katika mioyo yetu ambaye inatusukuma mpaka ukifikiria mtu ambaye ako na mali ndio ako sawa, unakuta you are wrong, kwa sababu inside, inwardly, hakuna mtu ako na shida kuliko huyu, kwa sababu this evil is inside ambaye haionekani, lakini inamkulia wapi? Inamkulia ndani. We are going to see riches were or are admirable things indeed, and worth our coveting, if they would help to cure this distemper of our minds. Kama pesa Zingekuwa ni za kusaidia sisi tukiwa those evils which are inside our minds, zingekuwa za maana sana. But they are the least fitted for such a purpose of anything in the world. They are the least fitted for that. The least kusema riches ndio nini? Ya mwisho.
Ya mwisho.
In any case ndio itafanya nini? Ndio itaongezea those evils. Ndio itaziongezea. Why? He that has the greatest estate, but he that has the fewest and most reasonable desires, and the best governed passions, and the most virtuous inclinations, is the happiest man and dwells nearest to satisfaction. Kama vile tulikuwa tunasema, yule ambaye kabisa ako na mali, riches, but he has gotten his riches in the most knowledgeable way and reasonable way, he is the happiest. Yeye huyo mtu kabisa kabisa ako sawa, kwa sababu ako na kidogo, lakini hajaenda beyond his capacity, kwa sababu ya kitu tunaita tamaa. Ameenda in accordance with the will of God. Mungu akifungua mlango, ikifunguka, anaenda polepole. Huyu mtu ndio anasemekana he is satisfied, he has got the most satisfactions, na yeye kabisa kabisa ako sawa. Lakini huyu ambaye kabisa yeye anasukumwa na tamaa, huyo he is very far from happiness. Very far from happiness. Kwa sababu gani? He that does not enjoy himself can enjoy nothing else. Huh? True? In which sense? He that does not enjoy himself can enjoy nothing else. One, this person ambaye ako na mali, ambaye ni mtu ako na, yani ako na tamaa nyingi sana, ambaye he has gotten his wealth through corruption, he is never peaceful. So inside he does not enjoy himself. Why? Kila wakati anajishuku.
Anajishuku
Kila wakati unakuta ni simu. Ile kesi mnaona itaenda namna gani? He is with lawyers consulting. Juu ya nini?
ya ukora alifanya.
Ya ukora alifanya. Unataka huyo, yani, do you want to tell us that that man has got peace in himself? So he that does not enjoy himself can enjoy nothing else. Hivyo ni kumaanisha huyu mtu he is not enjoying himself. He doesn't even know himself. In any case, the word of God inasema watu, they don't even want to know themselves. Many don't want to understand themselves because whenever a person understands himself, he hates himself. So what do they do? Most people, they hide themselves from themselves. From themselves. Wanajificha wao kwa wao wenyewe. Njoroge. Unaelewa? Wanajificha from themselves. Why? Do you want to tell me mtu ambaye kabisa kabisa anakuja anaambia watu mnichague, mimi nitawafanyia hivi? Huyu mtu kabisa kabisa na anajua ni uongo. What is he doing? He is even hiding himself to you and even to himself because he knows hatafanya nini?
Hatafanya.
Hatafanya. He knows, anajua ni nini anataka pale. He doesn't want to know. He knows kabisa he's a liar. And because he's a liar, he knows all liars come from who? From their father who?
The devil.
From the devil. Lakini he knows that. But he is going to hide himself. He doesn't want to believe it. So he is going to tell people, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana mgani?
The devil.
Hasitaka kusema ni the devil.
Anataka watu waseme yani Bwana Yesu asifiwe, amen. But he knows, all these, let us understand the truth because people wanadanganywa. Juzi hata nimeona kanisa ingine imefunguliwa, watu wanakunywa pombe. Sijui kama mmeiona. Wanabatizwa hata na pombe. This world inaenda kabisa. Eh? So, did but men know how much happiness has been enjoyed by many a pious and virtuous man in a mean fortune, how quiet and easy their mind have been, how much fuller of joy and pleasure than the heart of any covetous worldling ever was in his most prosperous estate. Kama watu wangejua vile watu ambaye hawana mali, how happy they are, watu wangeng'ang'ana kutafuta mali, watu wangekaa, watu wangetafuta mali, lakini wangekuwa na tamaa ambaye iko na watu hapa duniani. Watu wange nini? Wacha tuendelee na yetu.
Tuendelee na yetu.
So rich men are not the only happy people in the world. If they be not good as well as rich, happiness is a greater stranger to their dwellings than to the cottage of the poorer man. Lakini ukiambia watu hivyo wataona kana kwamba ni mchezo. Watu wakipata mali, mali ndio inaleta shida. Ukiangalia wakati watu walikuwa wanaishi huko ushago, watu walikuwa wanaoa vizuri sana na wanakaa. Marriages zinafikisha watu mpaka wanazeeka, wanaenda kama wameinama. Yeah? What about today? Yeah? Even marriages zimekuwa ni shida because of riches. Yeah? Unaweza ona watu wanakaa kwa nyumba mzuri sana na wengine kila mmoja ako na bedroom yake. Kuna watu siku hizi wanajenga nyumba, wanajenga milango mbili. Wakijenga walikuwa pamoja. Ikifika pale nyingine kila mtu anatoboa mlango yake pande hii, anatokea pande hiyo na mwingine anatokea pande hii. Because of money. Hapo nafikiri kuna peace.
Hapana, hakuna amani.
Eh? Unafikiri hapo kuna peace? Wakati unakuta kabisa umefika pale nini? So money is a problem. Money is a problem. So riches are so far from helping to make men good that they are one of the greatest temptation to them in the world to be otherwise. Riches. Which is the reason why our Savior said it is so very hard for a rich man to enter into the kingdom of heaven. Sijui alisema hivyo. Ni ngumu. Those are words from the divine Lord. It's very hard kwa mtu ambaye ako na pesa kuingia ufalme wa mbinguni. It is very hard for a rich man to be so good as he ought. It requires a great force and firmness of resolution, a very solid and vigorous constitution of mind to bear a great fortune and not to be corrupted by it. Ni ngumu sana. Mtu awe na mali nyingi lakini awe kabisa kabisa yeye he is clean. Ni ngumu sana. In one way or another utakuja kuona there is somewhere ambaye alienda kinyume. Hata kana kwamba atakuwa in the eyes of the law of the land ako sawa. Tukiangalia manake labda yeye he is a lawmaker, eh? Lakini in actual sense is very hard awe hana makosa. And many people wanga wanafikiria because mimi nikiwa I want to be rich, if I'm going to corrupt something and yet I use the same corruption kuhonga malawyers ndio kabisa kabisa niepuke katika sheria ama niwe discharged with my corruption, people thinks they are okay. In the eyes of men or in the law of man, mko nini? Uko nini? Uko sawa. What about in the laws of God? You are guilty. You will answer for it.
Na hapo ndio watu ambaye watu nimeona kabisa, ukiangalia watu vile wanafanya mambo hawafikirii. Wanafikiri kwa sababu wewe uko na pesa, umehongana maloya, umekuwa umewachiliwa, sasa wewe uko sawa. Even you are very proud among other people because you can organize the whole system. Yeah? You can organize the whole system to support you. And then you are free. Sasa unafikiria uko sawa. You are free in the eyes of men. But in the eyes of God, you are guilty. Like that person ambaye alikuwa amekula, ameiba kuku na amestakiwa. Muko sawa sawa. Hakuna tofauti. Hata kana kwamba umefanya nini? Umehongana. So, nothing sooner debauches men than prosperity. And he is a very happy man whom wealth and a good fortune do not make licentious and dissolute, because these tempt men with the power and opportunity to do all their ill that their wicked hearts can design or desire. So, binadamu wakati anapata mali, yeye he can use it with all what he desire, even if it is against the will of God or the purpose of God. So in all this way, this man becomes unreasonable. Because hii mali hakuna pale itakupeleka. You are unreasonable in all directions. So all these things tunafundishwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunatakiwa tuangalie, tuone haya mambo kwa njia mzuri sana kama watoto wa Mungu. Ndio tusiwe kabisa kabisa katika maisha yetu tunaigiza tamaa ya mambo yoyote ambaye haiambatani na mapenzi ya Mungu. Sawa sawa? Riches are so far from making men virtuous that nothing is more dangerous to virtue than a fool condition. If men have not a great degree of grace as well as discretion to manage it. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye kinaweza peleka binadamu kwa njia ambaye sio mzuri katika maisha ya Ukristo kama nini? Kama mtu ambaye yeye hana grace, ambaye yeye yani hatumii the discretion of God to manage his riches. Solomon anasema prosperity of fools destroy them. That is the prosperity of fools. Ni wale watu wanapata yani riches but they are fools in this world. So how can somebody be a rich man and yet a fool in this world? If you come to the eyes of the flesh, watu hawezi kubali. But the word of God inasema those people who are rich in this world, ambaye kabisa kabisa they have neglected the true way of salvation in order to manage their riches, they are fools. When we see them, yani as if they are clever, but they are fools. Every man thinks himself fit enough to be rich and sufficiently qualified to manage a great estate, if he can but get it. But what about when he gets it? He becomes a fool because he cannot manage it. Not manage it in order to amass more and more for yourself, because you have seen, even by doing that, that man will be a beggar. Not that way, but to manage it as a steward of, As a steward of God. You know, that's the true management. Sio kumanage na mwili. Sawa? So, I think I've given you enough points of that, of being unreasonable. And I think that one can help any Christian to understand how is it to be unreasonable with riches. Amen?